Kulikuwa kwenye shughuli ya maadhimisho ya Siku ya Miliki Bunifu Duniani ambayo kawaida huwa ni tarehe 26 mwezi wa 4, lakini kwa sababu serikali yetu au Tanzania kwa ujumla huwa tunasherehekea swala la muungano wakati huo, kwa hiyo tumeitenga siku hii ya leo kwa ajili ya kusherehekea, lakini hasa hasa wenzetu wa BRELA, wakala wa usajili wa biashara na leseni, wao ndio waliandaa shughuli hii na sisi tukashirikishwa kwa sababu sisi pia tunasimamia masuala ya hakimiliki ambayo yako katika mwamvuli wa miliki ubunifu. Kauli mbiu ya mwaka huu kama mlivyoisikia, lengo lake hasa ni kuoanisha katika ubunifu na masuala ya mikakati ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani ambavyo miliki bunifu kwa maana ya COSOTA tunavyosimamia na BRELA na wenzetu wa upande wa Zanzibar, kuna wenzetu wa COSOZA, kuna wenzetu wa PBRA, lakini pia kuna masuala ya ulinzi katika mbegu za mimea. Kwa hiyo katika masuala ya ubunifu tuliokuwa tunayazungumzia leo ni kuhakikisha kwamba tunayafungamanisha na maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu ni mkakati ambao umewekwa na nchi wanachama katika shirika la kimataifa la UN, ambapo ndani yake kuna vipimo au vipimio 17 ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi ili maisha yetu, nchi yetu, ardhi yetu na kila kitu kinachotuzunguka kiweze kuwa rafiki katika maisha yetu. Kwa hiyo tunafungamanisha sasa ubunifu na upande huu hizi 17 nilizokwisha kuzitaja. Kwa hiyo sisi kwenye upande wa haki miliki tunazungumzia hasa masuala ya ubunifu kwenye haki miliki za sanaa na haki miliki za uandishi, ambapo ndani yake tuna wadau tofauti tofauti. Wengi wakisikia COSOTA mara nyingi wanafikiria mziki na filamu, lakini kwa sasa tunaendelea kutoa elimu ili wadau wetu waweze kufahamu kwamba haki miliki sio mziki tu, sio filamu tu, kuna sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, kuna waandishi, lakini pia kuna matangazo, kuna wapiga picha. Sasa hivi soko kubwa ambalo limepanda ni masuala mazima ya uandaji wa applications za kompyuta ambazo nafikiri wengi mnafahamu, vijana wengi sana wamejiajiri kupitia swala hilo. Kwa hiyo tunalizungumzia, lakini pia kuna kitu kingine kinachohusiana na masuala ya michoro katika bunifu zetu, kwenye kanga, kwenye vinyago, kwenye masuala mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tunaweka msisitizo kwa wasanii wetu, kwa wadau wetu kuhakikisha kwamba wanasajili kazi zao ili waweze kulindwa zaidi. Lakini pia leo katika kusherekea siku ya miliki bunifu duniani, kati ya vitu tulivyovifanya ni kufanya makubaliano, kuingia makubaliano na taasisi tofauti tofauti. Lakini kwa upande wetu sisi COSOTA tumeingia makubaliano na Ruge Foundation, Ruge Mutahaba Foundation, ambayo tunalenga hasa kutoa elimu kwa wadau, kwa waandishi, kwa wasanii ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufahamu kwamba unapokuwa ni mbunifu unatakiwa ulinde kazi yako kwa staili gani na uweze kunufaika kwa namna gani. Kwa tumelenga kuwafikia vijana milioni 1. Tunasema vijana kwa sababu tunaamini tukianzia pale kwenye vijana ni wengi sana ambao wamejiajiri kupitia sanaa, kupitia ubunifu. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha wananufaika zaidi na hayo. Kwa hiyo kupitia makubaliano haya ambayo tumeyasaini leo ni moja pia ya utekelezaji wa huu mkakati wa kuelekea kwenye hii kauli mbiu, kwa sababu namba 17 ya mkakati huu inaongelea masuala mazima ya ushirikiano baina ya mtu na mtu au taasisi na taasisi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunashirikiana na sekta binafsi, lakini ili kuweza kufikia yale malengo.